Kwa mbunge tulikuwa tunasema sema lazima Tanzania ina background za nchi nyingi 8, tufungue uchumi. Tumesema miaka yote 40 ilikuweko mle, hakuna kilichotokea. Kimekuja kufunguka wakati wa Magufuli, tunatambua kwamba uchumi wetu uko katika nchi hizi zingine. Sasa kuna baba pale anasema mwanasiasa ukimpa hapa atasema mpaka kesho. Kwanza niseme hivi, siri mmoja kuja kwa Magufuli kwa muda mfupi ni siri ya Mungu jamani. Kwa muda mfupi aliyofanya ni ya miaka 60. Ametufungua macho, ametuweka Watanzania sasa tunajua hiki ni haki yetu na hiki sio haki yetu, hiki chetu na hiki sio chetu. Tunajua sasa kiongozi yeyote atakayesimama hapa akasema sivyo sivyo, hamna, atashindwa tu. Kwanza hekima nyingine ambayo tusema siri ya Mungu, nyinyi Wasukuma nyinyi hamko vizuri saa nyingine. Wanawake hawana heshima sana kwa Wasukuma. Mara ya kwanza amemchagua Mama Samia kuwa makamu wake wa rais, mimi nilikuwa mjumbe wa kamati kuu, yalitoka machozi. Hofu ikawa sasa kipindi cha pili kweli huyu Msukuma kweli atamweka tena huyu mama. Alipomweka yani hapo, yani nilisikia kulia kwa nguvu kwamba kumbe kweli kuna sababu, kumbe ilikuwa sababu ya Mungu. Hivi angembadilisha kama msaidizi wake mwingine ambaye angekaa naye hata mwaka mmoja usingefika, angefanya haya kwa sababu asingekuwa anajua. Kama kawaida ndani ya serikali akiwekwa mtu anaanza na ya kwake mapya tu, mengine yale yote anasahau. Ndio maana mama huyu rais wa sasa anasema kazi iendelee. Mimi nilikuwa siyaelewa mwanzoni pale kazi iendelee. Kumbe yeye alikuwa anajua haya aliyofanya Mheshimiwa Magufuli yote ni ya msingi na yote ni miundo mbinu. Mimi nakwambieni ndugu zangu, tutumie akili sana. Hata angekuwa marehemu Magufuli baada ya kumaliza hii miundombinu ya msingi duniani kote, huwezi kumuita mwekezaji aje atembee kwenye matope. Huwezi kumuita mwekezaji akaanza mtandao, hakuna simu, hakuna nini, aje hapa mwekezaji nani anakuja? Hakuna mwekezaji utakataka atembee kwa gari kama tunavyotembeaga sisi kwenye magari siku nzima. Anataka aende dakika moja alicho Mwanza afike, saa moja afike, ndege alinunua. Yeye mwenyewe angekuwa hai, haya anayefanya Samia sasa kuita wawekezaji angefanya. Angefanya kwa sababu mbinu zote awatengenezee na SG ya kazi gani? Awatengenezee mameli ya kazi gani? Mkae nayo nyinyi wenyewe. Angefanya. Kwa hiyo muangalie walivyokuwa nasema hii ni siri ya Mungu. Akamweka Mama Samia na waziri mkuu, wanasema kazi iendelee. Sasa inaendelea kwa mtindo huo. Sasa tukimshukuru Mungu kwa kutufunua, tukimshukuru Mungu kwa kutupa Magufuli, kutufungua miaka 5.5 tu, yote aliyoyafanya ni makubwa.